Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mhandisi Robart Gabriel amewataka wananchi kujitokeza katika kampeni maalum ya utoaji wa elimu juu ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR awamu ya kwanza kipande cha 5 Mwanza Isaka chenye kilomita 341 kwa jamii zinazoishi maeneo yatakayopitiwa na mradi wa ujenzi wa SGR na Watanzania wote. Kampeni ya uelewa ilianza tarehe 28 Juni 2021 kwa lengo la kuhakikisha elimu inawafikia Watanzania na kunufaisha taifa katika kuimarisha mahusiano kati ya mradi na wananchi wakati wa utekelezaji ili kutimiza lengo la uendelezaji na ujenzi wa miundombinu ya reli nchini.
Naomba niwaambie kwamba shirika la reli la Tanzania TRC limeanza kampeni ya uelewa kwa wananchi kuhusu ujenzi huu wa reli ya kisasa SGR ambao utatoka Mwanza hadi Isaka kwenye umbali wa kilomita 341. Ujenzi huu ni katika hicho kipande cha tano katika awamu hii ya kwanza ya ujenzi ambao kwa hapo Mwanza utahusisha maeneo yafuatayo. Utahusisha wilaya ya Nyamagana, wilaya ya Kwimba na wilaya ya Misungwi. Na utekelezaji wa mradi huu ulianza rasmi mara tu baada ya ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye aliweka jiwe la msingi Juni 14 mwaka huu katika eneo la Fela ambalo lipo katika wilaya ya Misungwi. Kwa hapa kwetu mradi huu ni mmoja kati ya miradi mitano ya kimkakati ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Mwanza. Wananchi wote ambao mradi huu utapita katika maeneo yao watalipwa fidia kulingana na sheria ya ardhi namba 4 na 5 ya mwaka 1999. Hivyo niwahakikishie wananchi hakuna ambaye hatapata haki yake. Pia kutakuwepo na fursa mbalimbali ambazo huu mradi utazileta kwa wananchi. Mojawapo, kutakuwepo na ajira zipatazo 11,000 zitatolewa katika mradi huo. Lakini pili, kutakuwepo na zabuni mbalimbali ambazo zitapatikana kwa uwepo wa mradi huu. Nimeongea na uongozi mzima unaosimamia mradi huu, na sisi kama uongozi wa serikali wa mkoa tutahakikisha mchakato huo utakuwa wa uwazi. Zitatangazwa zabuni, wajitokeze wananchi kutokana na uwezo wao wa kuweza kutoa huduma huo. Kwa hiyo utakuwa ni wa uwazi mno, ili tutimize ile spirit, dhima kubwa ya Mheshimiwa Rais kwamba wananchi mchangamkie fursa, ajira zitafanya nini? Zitapatikana, na ni kwenye maeneo yetu ya wananchi walio kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Mwanza. Imetokea desturi kwamba baadhi ya makampuni au baadhi ya miradi kwa historia za nyuma sana, watu wa zabuni wanatafutwa mbali, unakuta mradi unaanza, wenyeji mnakuwa ni watu wa kushangaa. Lakini niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Mwanza, eneo hili litakuwa wazi. Lakini namba tatu, wafanyabiashara wa utoaji wa huduma watakuwa na kazi nyingi za kuwahudumia wafanyakazi na wananchi wengine ambao watahusika moja kwa moja na mradi. Mfano vyakula, kutakuwepo na nafasi, fursa za watu wanaweza wakaenda wakatengeneza maeneo yao kwa ajili ya kupika chakula kapatikana pia. Lakini pia kutakuwa na huduma za usafiri na huduma nyingine ambazo zitaendelea kuelezwa kwa kadiri ya mradi utakavyoanza kutekelezwa. Lakini namba 4, nitoe wito kwa wafanyabiashara wakubwa wajiandae kimkakati kwa ajili ya kujenga magala na kuwa na kituo cha biashara katika eneo la Fela, kwa sababu patakuwa na kituo kikubwa cha mizigo. Sasa kama kuna kituo kikubwa cha mizigo na eneo liko pale, wafanyabiashara wajiandae, mizigo inayofika watafute maeneo, wakutane na wenyeji, fidia zifanyike kwa mujibu wa sheria. Wajiandae sasa nao kuona mpango kazi wa serikali ukoje, na waandae mpango kazi wao kwa kupata taarifa ambazo zipo, ili mradi utakapoendelea kutekelezwa, utakapokamilika, na wao watakuwa wamekamilisha pia maeneo yao ya kiuchumi ambao yataweza kuwasaidia pia kujiingizia kipato cha uhakika. Serikali kwa upande wake utahakikisha hali ya ulinzi na usalama unaimarika katika maeneo yote ya utekelezaji wa mradi. Kwa ujumla niseme kwamba mradi huu ni shirikishi. Ni shirikishi nikiweka maana kubwa kwamba Inashirikiana na serikali ya mkoa na wilaya, na kuanzia tangu kule chini kwenye msingi, kwenye kitongoji, kwenye mtaa, kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye wilaya, kote kutakuwepo na uongozi na kote tutaendelea kushirikiana ili tujiridhishe kwamba tunapata tafsiri na uelewa wa pamoja katika kipindi chote cha utekelezaji wa mradi. Wananchi wana maswali mengi na maswali yanaweza kujitokeza baada ya timu kutembelea maeneo yao. Hata timu ikiondoka bado maswali mengine yataendelea kujitokeza. Lakini niwahakikishie kuanzia leo hii siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka wa 2021 ndio rasmi sasa hii timu ya wataalamu kutoka shirika letu la reli itaanza kupitia kwenye maeneo hayo. Matangazo yatakuwepo, wananchi wataalikwa sehemu ya mradi, watapitia wajiridhishe maeneo ambapo mradi unaweza ukapita, mazungumzo yatakuwepo na maswali yatakuwepo. Kwa hiyo swala la wataalamu wa shirika la reli ni la kudumu. Cha msingi wananchi wajue hilo, wajitokeze ili waendelee kupata kujengewa uelewa na ufahamu kwa ajili ya mradi huu. Maeneo haya mnafahamu tuko jijini hapa. Sasa wewe unaingiza reli jijini si jambo dogo. Kuna miundombinu ilishakuwepo miaka mingi hapo. Itakuwaje? Lakini maeneo mengine kule unakuta ni misitu, kuna nyumba chache kidogo. Kwa hiyo itasaidia timu kuweza kujiridhisha. Kutakuwepo na mambo mengi ya engagement kati ya shirika letu la reli, wananchi wa maeneo hayo na wataalamu waliobobea katika maeneo yote hayo.